Sasa bwana, elimu ndo anataka gani?
Elimu gani? Yaani kama wewe lisalisa, nikuulize swali. Kama ndo uwezo wako ulikuwa kumaliza mimi la saba, eh?
Eh.
Mungu kanibariki, ndo nyota hii hapa imeng'aa mama. Si ndio?
Imeng'aa, umeingia kwenye muziki, sio umechana nayo.
Nimeingia kwenye mziki, Mwenyezi Mungu kanibariki, nimekuwa mkubwa. Sijui Kiingereza, let's say that, right?
Eh.
Kwa hiyo ngoja, alichokifanya Paten ni kusema si anasemaje?
Siwezi kuongelea chochote.
Siongei chochote, siwezi kuongea chochote.
Eh.
Ni no comment kwa Kiingereza. Mastaa wangapi wanasema no comment kwenye maswali?
Eh.
Yule kaka mwenye ndevu kama blush yule. Mwenye sauti nzito kama baby daddy wangu. Umemsikia hapo kwa anamfanyia mwenzie, alafu ni mwanaume. Nyinyi mmeona swala Paten. Swala Paten mimi limenikwaza. Subiri. Yule ni nani yule aliyovaa miwani kama bodaboda yule dada? Kwa elimu gani? Nyinyi mnajua hata uandishi wa habari. Mimi ndo kiboko wa interview zangu mmeziona. Kwanza naweza kukupiga na mic. Usiniulize mambo kipumbavu. Nishakwambia siwezi kuongea. Wewe unataka niongee kwa sababu wewe unataka mtu aongee. Nyinyi. Kwanza ile station gani? Maana ndio imetrend baada hapo. Which station was that? Yeah. Kwa hiyo kosa la Paten kusema siwezi mama mimi. Unaongea na nani la mchezo tena sasa?
Baba baba.
Hebu nikuulizeni swali. Wewe sijui chochote ni kosa. Kwa ilibidi afanyaje aanze kujinadi? Wewe mtoto koma wewe. Yule mwenye miwani kama bodaboda yule dada yule. Ndio kanikwaza. Eti sioni faida unamuiga Diva the Boss. Mwenzoka ukalitaya huko anajiweza. Wewe unaweza kuishi da wewe. Ndio sehemu yenyewe unafanya kazi ni mjini. Na unataka kuishi mjini. Na unatuletea mambo ya mjini mjini, mamangu. Wherever mnataka msanii akujibu, hatutojibu kwa sababu mimi nishakwambia sitaki kuongelea kitu sitaki. Ni nywele ndugu yangu inaitwa nimeachika na bwana, achana nayo kidogo. Yaani nywele inaitwa nimeachika na bwana, nina stress.
Za asubuhi.
Na ndejes.
Baba.
Hii?
Sasa wamenipigia simu wanasema leo wanakaa asubuhi.
Sasa ilibidi mambo jasi.